Lakini pia katika namna ya kutoa salamu na kujibu salamu, idha sallamta fa asmi', unaposalimia basi sikizisha, yani kwa maana toa salamu watu wasikie. Na pia unapojibu salamu watakiwa ujibu kama vile ulivyosalimiwa. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha, mnaposalimiwa, mnapoamkiwa kwa maamkizi yoyote, mkipewa salamu, basi na nyinyi itikieni maamkizi hayo kwa uzuri zaidi, au jibuni mfano wake, au rudduha. Kwa hiyo mtu kama amekusalimia assalamu alaikum, na jibu wa alaikumus salam, ahsana minhu, sema wa rahmatullahi, au kizidisha wa barakatuhu, ni ahsan, kupata thawabu. Au unaweza kutosheka wa alaikumus salam kama alivyokusalimia assalamu alaikum, ndio maana au rudduha, tena kwa mfano wa sauti ile. Lakini sio sawa sawa mtu akupa salamu assalamu alaikum salam, kusema kidogo kidogo alafu asema msalam, yani kama vile salamu yako wewe mimi siitaki, walazimisha tu. Hizi ni tabia kuna baadhi ya watu wako nazo wanaposalimiwa, yani wao wanajiona wako juu zaidi, utakuwa unisalimie mimi, wewe pia unaweza kunisalimia mimi. Kwa hiyo atajibu kwa dharau tu, ili mradi tu akuondoe. Hili ni jambo la dini. Waislamu wamewekewa salamu, tahiyatan min indillah. Allah subhanahu wa ta'ala asema haya ni maamkizi kutoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, tena mubarakatan tayyiba, salamu na maamkizi yenye kubarikiwa yaliyo mazuri, salamu iliyo nzuri kabisa. Hakuna salamu iliyo nzuri, maamkizi mazuri kama assalamu alaikum wa rahmatullah, tena wa barakatuh. Hii ni salamu imefundishwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndio maamkizi huko peponi. Tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao kule kuamkiana huko katika hiyo pepo, ndani ya pepo ni salam, assalamu alaikum, kama ilivyokuja kule wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Malaika wanaingia juu yao, wanawaingilia katika kila milango. Watu wakishaingia peponi, malaika wanakuja katika kila wakija huko, assalamu alaikum, wanawapa salamu, kwa sababu ni tahia ya ahlul janna. Kwa si jambo dogo. Mambo kusema habari yako, umeamkaje? Yeye kuhusu nini mambo ya umeamkaje, umelalaje, umeshindaje? Hizi salamu za kienyeji, wala hupati thawabu yoyote, na usipomuuliza hivyo wala mtu hupati dhambi. Umeamkaje, umeshindaje, habari za asubuhi, habari za jioni. Hizi ni salamu za kienyeji, hazijakatazwa katika sheria, lakini kwanza salamu kimasala kujuliana hali, vipi hali yako na vingineyo. Hayo yatakuja baada ya tahiyatan min indillah, ambayo ni mubarakatun tayyiba, mubarakatan tayyibatan, salamu nzuri kabisa. Kwa hiyo talibu ilmi atakiwa ajiangalie na hili, na salamu isitolewe kienyeji ile ikawa maneno na katika salamu alaikum, salamu alaikum, ni assalamu alaikum. Assalamu ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Assalam ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, asslam alaikum. Kwa hiyo wasiojua watakiwa wafundishwe salamu, waitamke inavyotakiwa, si salamu ya Kiswahili kwamba watu wa Kiswahili, watu wa pwani ndio wanasalimiana salamu alaikum. La, ni assalamu alaikum, ni tahiyya, ni maamkizi. Waarabu pia walikuwa hawana salamu hii, walikuwa wakisalimiana kwa salamu zao za kienyeji. Hata mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia salamu ya kienyeji yao ya Kiarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qad abdalana Allahu bitahiyatin ahsana min tahiyatikum wa hiya assalam. Allah subhanahu wa ta'ala ashatubadilishia sisi maamkizi mazuri zaidi kuliko maamkizi yenu, nayo ni salamu. Si sabahan, si masaan na kadha, zote hizo zina maana. Kwa Waarabu walikuwa na maamkizi yao tofauti na salamu hii. Salamu ni ya Kiislamu.
Ni maamkizi ya Kiislamu. Kwa hiyo watu watakiwa waidumishe na ifanye ifsha. Alhamdulillah, dhahira imekuwa kubwa sasa hivi ya watu ifsha ussalam, lakini watakubadilisha maneno sasa, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi. Kuna tabia ya kubadilisha maneno kuyatoa katika mahala pake. Sasa msiwe kama Mayahudi ahlul kitab, bakisheni maneno katika mahala pake. Assalamu alaikum au assalamu alaikum wa rahmatullah au assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu iko namna hiyo, ndiyo salamu iliyofundishwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tulabu ilmi watakiwa wao waieneze salamu hii, na si salamu ya kutolewa asubuhi kwamba mshasalimiana asubuhi alafu mtasalimiana tena jioni. La, kila watu wanapokutana, umeingia umetoka, assalamu alaikum, umerudi, salamu alaikum, hivyo hivyo. Watu watakiwa wakithirishe kuitoa salamu, haitoshi. Subhana, unaweka zidi, akienda salamu alaikum, akirudi salamu alaikum, hivi salamu, si ushasalimiana? La, inatakiwa ikithirishwe.